Boniface,
Nakusikiliza Chiwelo.
nataka nikwambie jambo. Naona mambo yako sasa hivi yako vizuri, na mimi nafanya kila kitu unavyotaka. Sasa na mimi nataka ufanye vile ninavyotaka, uniongezee muda wa kuja. Nahitaji uwe unanihudumia na mchana.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu.
Chi, sasa mbona ni nje ya makubaliano? Na ukitazama huo muda mimi nakuwa nafanya huduma na siwezi kujigawa mara mbili. Sasa hapo naomba unipunguzie, at least hata iwe usiku, hata ukisema tulale wote huko mpaka asubuhi hivyo, naomba usinifanyie hivyo, utanifanya hata huduma yangu italega. Mi binadamu tofauti mi na wewe.
Mi sipo kwa ajili ya kubishana na wewe. Nimeshaamua na ninataka iwe hivyo.
Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa mume. Anateseka kimya kwa ajili yangu, akiamini ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Jamani, nyie, hebu muoneni mke wa mtumishi, eti mpaka sasa hana hata mtoto mmoja. Ukizingatia mume wake ana hela, anaponya watu, mapepo yanatoka, watu wanabeba mimba, wanazaa. Ameshindwa kumponya mke wake. Hata sijui nabii alimuokotea wapi huyu mwanamke, na ndio maana hata sitaki mume wangu awe mlinzi wake.
Aibu naona mie. Labda na matatizo. Huwezi jua huko alikotoka.
Silojua yani kama usiku wa giza, naweza sema labda ngoja pata timia. Hivi ni kweli ama mie ndo naumia? Oh yeah. Ah, mbona kila siku mimi, maana kila nalofanya nakosea, ama fungu langu la kukosa mimi, ningoje tu kudra za Mwenyezi, labda kuna kitu mimi pengine nakosea, labda nilihendo nalio nalio, oh yeah. Ah, nabii huyo, nabii huyo, nabii huyo, nabii huyo, nabii huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari yako kaka?
Za kwangu salama kabisa, sijui za kwako.
Mimi pia niko salama.
Ah, samahani dada. Ah, kuna siku hivi ushakuja kanisani kwetu na ilikuwa ni siku ya ushuhuda.
Ah, unamaanisha kwa Nabii Boniface?
Ndiyo.
Ndiyo kaka, ni mimi mwenyewe.
Na hata hivyo limekuwa ni jambo la baraka sana kukutana na wewe, maana ningetamani kukuona kila inapoitwa leo nikuone kanisani kwenye ibada.
Nashukuru sana kakaangu, lakini kwa bahati mbaya safari yangu imewadia, nahitaji kurudi nyumbani Dodoma, na ilitakiwa nirudi toka jana. Ni vile tu kuna hali haikuwa sawa, ila natarajia leo au kesho nirudi home.
Jamani, kwenda Dodoma tena? Mimi ningependekeza ubaki katika mkoa wetu wa Mbeya, maana Mbeya ina mandhari mazuri, ina vyakula vizuri, inavutia. Wewe kama wewe unaonaje?
Unachosema ni cha kweli kakangu. Kweli Mbeya ni pazuri, pana mandhari nzuri, tofauti kabisa na Dodoma. Lakini kiukweli Dodoma nimemwacha mchumba wangu, hivyo inabidi nirudi kwa ajili yake.
Kuhusu swala la mchumba, hilo sijali. Kwenye kanisa letu sisi vijana wengi bado hawajaoa, hawajachumbia, wapo wengi sana. Hata mimi pia sijachumbia wala sijaoa, ndo kwanza jimbo liko wazi. Alafu nashangaa mtoto mzuri kama wewe ambaye unavutia, una tabasamu nzuri, una sura nzuri kabisa. Sasa najiuliza ni vipi vipi iliwezekanaje ulikosa mchumba?
Ni mipango ya Mungu kakaangu. Unajua Mungu anakupa jaribu ili akupime imani yako, na nashukuru kwa kufika hapa. Huenda Mungu amejua kuwa jaribu hili nimelishinda kupitia mkono wa Nabii Boniface. Ama hakika nimepata uponyaji, maana naona kabisa moyo wangu kwa sasa una amani.
Kama ikupendeza zaidi, naweza nikapata namba yako ya simu?
Bila shaka.
Oh, wow. Sagodi. Wow.
Aya, asante kakaangu.
Haya, asante.
Bye.
Uwe na wakati mwema.
Kwako.
Asante.
Mama Nabii, ujue sisi ni familia, na pale napoona ndoa yenu inataka kuleta mtafaruko au inaleta mtafaruko, naumia. Hebu niambie, kuna tatizo gani hasa kwenye ndoa yenu?
Makote, mimi siwezi kusema chochote. Wewe ni mwanaume, unaweza kuongea naye kiume kama mwanaume mwenzie. Yeye atakwambia mimi nataka nini kutoka kwake. Unajua kwenye ndoa kuna vitu vingi sana tena vinavyoumiza moyo. Kuna wakati najiuliza, pengine Mungu ananipitisha kwenye haya majaribu kunipima imani yangu, lakini hapana. Mungu wangu ni mwaminifu na haya ninayoyapitia hayatoki kwake.
Sawa, nimekusikia na nafurahi kwa sababu umenipa kibali cha kuweza kuongea na Nabii. Mimi nitaongea naye kwa sababu ni mwanamume mwenzangu, na kisha nitakurudia. Naomba nikuombe kitu, acha kusononeka, nijaribu hilo, kuna njia yake ambayo litatokea. Naomba nikuache.
Nashukuru sana, mbarikiwe mtumishi wa Mungu.
Asante mama, na ubarikiwe.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go. People they see me like say I strong, but inside my heart, na broken.
Vipi?
Mbona tumekaa kaa tu hapa tunatazamana tazamana, tunaangaliana angaliana nini? Kwa maana ya kwamba paka kalala jikoni.
Ndiyo mume wangu, kama unavyojua umeondoka asubuhi, hujaacha kitu chochote hapa, na humu ndani hamna gesi, hamna mkaa, hata zile dagaa zilikuwa zimebaki ndio tumemalizia jana usiku. Humu ndani tunaunga tu.
Esther, wewe ni mwanamke ambaye hunijali kabisa kwa sasa. Kwa hiyo unataka uniambie siku nzima mpaka usiku huu unafika, unataka uniambie wewe umeshinda bila kula?
Ndiyo mume wangu, kwa sababu mimi nipo kwenye mfungo.
Hivi vitu vya ajabu kweli kabisa hivi. Kwa hiyo kuwepo wewe kwenye mfungo wewe inatufanya na sisi tusile. Kwa hiyo ndio maana unataka uniambie kwamba umeshindwa kufanya mchakato wa kila namna kuhakikisha humu ndani chakula kinakuwepo. Mbona sadaka huwa unatafuta namna ya kupeleka kwa nabii wako? Unashindwa vipi wewe kuhangaika kuona mimi na kuleje hapa?
Mume wangu, yaani kufunga kwangu sio kwamba ndo imesababisha humu ndani tusile, lakini kilichofanya humu ndani tumeshindwa kula leo ni hizo sababu.
Kwani ni leo tu? Ni mara ngapi mimi nimekosa fedha ya kula, lakini unanisiti ili mke wangu narudi nyumbani chakula na kikuta. Eti leo unataka kuniambia kirahisi eti wewe eti umeshindwa kufanya mchakato wa chakula humu ndani?
Kwa maana hiyo leo nimeshindwa namna kabisa, ndio maana umekuta hakuna chakula.
Esther, toka. Esther, toka. Ile ingekuwa sadaka ni rahisi tu kumpelekea nabii, ila mimi mume wako kunihangaikia kuona ni vipi mimi napata kula, ni vipi mimi nahangaika. Kwa hiyo unataka kuniambia hata siku nikija kuumwa humu ndani utashindwa kunihangaikia mimi habari za kupona hapa?
Beni, hivi kwa nini wewe ndugu yangu sasa hivi umekuwa mvivu kuja kanisani? Na wakati huo unafahamu hata neno linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mimi nafikiri huu ni wakati wetu, ujana wetu, inatakiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Lakini umekuwa mtu wa kuja kanisani kwa kudonoa. Shida nini ndugu yangu?
Ni kweli bro, huwa natingwa na kazi nyumbani. Unakuta da Abigaili ameachiwa kazi naye ananiachia mimi, na si unajua mimi ndo mtoto wa kiume pale nyumbani, kwa sina budi kuzifanya, na ndio maana unaona siwasili muda wote kanisani.
Sawa. Lakini kumbuka hata kumkumbuka Mungu ukiwa nyumbani wakati huo unafanya shughuli zako. Itakuwa vyema zaidi. Lakini na jambo fulani hivi na kuomba ndugu yangu usije ukanifikiria vibaya. Kiukweli wewe una dada mzuri sana, dada ambaye ni chaguo la kila mmoja, anapendwa na kila mtu, ni mcheshi, ni mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu. Hivyo hata mimi kanipelekea kumuona dada yako ni mtu sahihi sana, ni mtu bora sana ambaye naamini mimi na yeye tunaweza tukatengeneza kizazi bora zaidi chenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Samahani, lakini sina budi. Mara kadhaa nilikuwa nikimfuata, lakini alikuwa hataki kunielewa. Mimi nafikiri wewe ni mtu sahihi ambaye unaweza ukanisaidia. Na kuomba Beni, ukipata nafasi zungumza naye juu ya hili, mwambie ukweli tu, na sina nia mbaya juu yake. Lengo langu ni mimi na yeye tuonekane vijana pekee ambao kwanza ni wa kwanza kuoana kwa harusi pale kanisani kwetu. Hivyo Nakuomba ndugu yangu, nakuomba sana, nifikishie hilo.
Sawa, nimekuelewa. Nakufahamu Kilaka, wewe sio mtu mbaya. Tazungumza na dada yangu, akinipa majibu nitakufikishia.
Sawa ndugu yangu Beni, mimi nadhani nisikuache hivi hivi kwa sababu wanasema mwenye kichache basi
Wewe usijali.
bana, si unajua wewe shika.
Usijali.
Beni, hebu acha basi, mimi nakufahamu, wewe shika hii hela. Si unajua wewe unataka kukata hela, hebu acha utani bana. Basi sawa rafiki yangu, mimi ngoja niwahi kanisani. Si unajua mambo everybody say Bwana. Kwa hiyo ngoja nikafanye mazoezi.
Mume wangu, ndo unatoka?
Ya, ndio.
Afu nilikuwa nimeshaandaa chai iko tayari. Ungekunywa basi ndo uende.
Ah, sahihi. Lakini naona kabisa muda sio rafiki kwa sababu nimekaa huko ndani nilikuwa nawasubiria hawa watu ambao tulikuwa tumekubaliana nao kwa ajili ya kiwanja. Hivyo muda wote nimekaa hapa ndani nikiwasubiri, lakini naona nao wanachelewa na mimi mwenyewe nahisi shughuli zangu nitazichelewa. Na hata hivyo ile 150,000 ambayo nilikuwa nimekukabidhi uhifadhi kwa ajili ya kiwanja, nashukuru Mungu nimepata hichi kichache cha kujazia kwa ajili ya pale. Kama unakumbuka tulikubaliana nao kiwanja wanauza shilingi 300,000. Hivyo nijaribu kuongea nao wakawa wamekubali kushuka mpaka shilingi 250,000. Ya. Kwa hiyo nadhani ile 150,000 ambayo nilikuwa nimekukabidhi uhifadhi kwa ajili ya kiwanja na hii shilingi 100,000 ukiijazia pale unakuwa ni shilingi 250,000. Hivyo naamini wanaweza akaja, na ambaye atakuja ni mwenye kiwanja na dalali. Hivyo utachukuana nao na utaelekea kwa mwenyekiti. Lakini usisahau mashahidi ni watu wa muhimu sana kwenye vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo kwa urahisi utamchukua Mama Juma na ikiwezekana hata Mama Rusi, yule rafiki yako sana yule, utamchukua mtaelekea kule. Hivyo usisahau kusaini. Na mimi nikirudi baadaye nitahitaji majibu yaliyokamilika juu ya maagizo haya ambayo nakuachia. Fedha hii hapa. Chukua pesa.
Mume wangu, kuna kitu nilikuwa nahitaji kukuambia. Jana kanisani kulikuwa na mahubiri mazuri sana ambayo yaliugusa moyo wangu kiukweli. Maneno yenyewe yalikuwa yanasema hivi: kwenye Biblia mama mmoja mjane aliamua kumtolea Mungu sadaka. Alimtolea senti yake ya mwisho kabisa, na Mungu alikubali sadaka yake kuliko hao matajiri ambao waliamua kutoa kitu kikubwa. Kwa hiyo mume wangu, nikaamua kuchukua ile hela ili niende nikamtolee Mungu, kwa sababu naamini hata sisi atatutendea kama alivyomtendea yule mama mjane.
Esther, umesemaje? Eh? Hivi ni sikio langu linasikia hicho unachokiongea au ni mimi sijaelewa? Esther, mke wangu, unaelewa na unajua mimi mume wako Ni namna gani ninavyohangaika, ni namna gani jua linanichoma, ni namna gani mvua inaninyeshea. Esther, pesa Esther, ndoto gani amekuingia mke wangu? Ni kitu gani kimekuingia ndani ya akili yako mke wangu? Pesa ambayo mimi naitafuta kwa jasho, pesa ambayo mimi naihangaikia, silali humu ndani. Tuachane na hizi habari nyumba za kupanga. Kila siku sisi tu ni watu wa kunyanyaswa. Kila inapofika tarehe, mke wangu, sisi kwamba tu ni watu wa kugongewa milango tu kila muda, kwamba sisi inakuwaje? Unachukua pesa unampelekea nabii wako, eh? Yeye aendelee kunenepa tu, yeye aendelee kunufaika na familia yake. Angali mimi na wewe kesho yetu hatuijui. Mimi nataka hata kesho nikifa, mke wangu, nikuachie sehemu ambayo itakuwa rahisi kujivunia kwamba utahangaika sehemu tofauti tofauti, mke wangu, utakuwa na sehemu ambayo unajua kabisa mimi naenda kukaa sehemu gani, mke wangu. Lakini eti unachukua pesa ya kiwanja, mke wangu, ambayo mimi na wewe tumekubaliana, unampelekea nabii, mke wangu. Tumejinyima kula, tumejinyima kuvaa, mke wangu, miezi 5, lakini umeona leo rahisi tu kumpelekea nabii wako kula, si ndio? Mke wangu, hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta kiwanja tupate hata kujenga chumba kimoja, mke wangu. Kila siku sitakuwa kupanga tu. Umekuwa mtumwa wa kanisa, umekuwa mtumwa wa dini, mke wangu. Sawa sawa, mke wangu, wewe mshindi.
Mungu, naomba unisaidie basi, kile nilichokitoa uweze kutuzidishia, punguzie mume wangu maumivu. Haikuwa nia yangu kumuumiza baba. Nilitoa hii pesa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ili uweze kutuzidishia. Mungu, nimekujaribu kwa njia hii Baba, kwa sababu nakuamini, najua utatenda.
Mungu wangu, naja mbele zako Bwana, nahitaji kuwa mama, nahitaji kuwa na familia. Baba, naomba umfungue mume wangu, ukamkumbushe kuwa mimi ni mkewe. Nampenda mume wangu. E Baba, mjalie anikumbuke, anione kama mke wake, anipende, aweze kukubali hitaji langu, akubali niwe karibu yake kama tulivyoapa kuwa mimi na yeye tutakuwa mwili mmoja. Baba, nikumbuke mimi, nikumbuke mja wako. Mkumbushe mume wangu kwamba mimi ni mke wake. Nahitaji na mimi nipate haki yangu ya ndoa. Ee Mungu, nisaidie mimi. Bila wewe siwezi Baba, siwezi peke yangu. Nahitaji msaada wako Mungu wangu. Nahitaji ndoa yangu iwe na amani. Tawala Baba katika familia yangu, tawala katika maisha yangu. Mungu, Na mimi ni binadamu. Nachoka. Nachoka Mungu wangu. Nina moyo wa nyama. Baba, jaribu hili linanitosha. Mfungue mume wangu Baba. Nahitaji amani. Nampenda mume wangu. Baba, nisaidie mimi. Siwezi bila wewe. Siwezi. Majaribu yananishinda Mungu. Nisaidie Baba. Siwezi mimi.
Ninaponya kwa mikono yangu,
Oh, haleluya.
lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama.
Kwema?
Kwema wapi kaka? Huko sio kwema. Nimewaza hakuwaziki, nimelala hakulaliki. Natamani kumpiga na kaka. Kaka huwezi amini.
Bado sikuelewi.
Kaka huwezi amini kaka, kila kitu yule mwanamke kakiharibu. Huwezi amini. Fedha ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya kununua kiwanja kaka, mwanamke kaitoa ndani, kaipeleka kwa huyo nabii wake, eti sadaka. Wewe ndio ulikuwa unanishauri eti Ndere, tafuta namna nzuri ya kuzungumza naye, usifikirie kumwacha huyu.
Ngoja kwanza tusiende mbali, turudi hapo penye neno fedha. Penye neno fedha. Amechukua fedha amepeleka kanisani. Wewe ndo ulimruhusu?
Kaka, pesa ya kiwanja kaka, pesa ya kiwanja. Kwamba mimi hata kesho nikifa mke wangu nimwache sehemu nzuri. Katoa pesa ndani kaka, eti anampelekea nabii, eti sadaka, pesa ya kiwanja kaka.
Wewe hebu kuwa serious bwana. Achukua fedha ya kiwanja apeleke kwa nabii?
Kaka, ndio maana nimelala hakulaliki, nimewaza
Sikiliza mdogo wangu, mara zote mnyonge anapochoka anageuka kuwa muasi, na uasi ndo unapoanzia. Hiyo fedha lazima irudi, lazima fedha ukaichukue, na ukishindwa kwenda wewe mwenyewe utakwenda na mimi, na ukishindwa kwenda mimi na wewe nitakwenda mimi mwenyewe, ila fedha lazima irudi.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mama.
Karibu.
Asante. Samahani mama, nina changamoto kidogo kwenye ndoa yangu. Nilikuwa naomba maombi yako.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey
Changamoto gani hizo mwanangu?
Mume wangu mama. Mume wangu amekuwa ni tatizo kubwa sana. Hataki kabisa kusikia masuala ya kusali. Na hata swala la kutoa sadaka na fungu la kumi hataki kusikia. Na kitu kinachoniumiza zaidi mama, sina amani, yani sina amani ya moyo kabisa. Hata ninapokuja hapa kanisani na force tu, hataki, yani nikirudi nyumbani ananikasirikia. Yani napitia wakati mgumu sana mama.
Pole sana kwa unayoyapitia. Mume wako bado hajaona ukuu wa Mungu kwake, ndio maana anakukataza wewe usimtumikie Mungu. Binti yangu, Mungu hawezi kukupa jaribu bila mlango wa kutokea. Mimi naamini majaribu ni mtaji, hivyo usikate tamaa. Utayashinda yote haya kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni wewe kuwa na imani, kusali, kumwombea na kufunga kwa ajili yake. Sawa? Mungu hawezi kukupa wewe jaribu ambalo wewe huliwezi. Na siku zote unapopitia magumu ndipo ufalme na ukuu wa Mungu unapoenda kuonekana. Sawa?
Sawa mama, nimeshavumilia sana. Moyo wangu hauna amani. Nafanya amani ya maigizo nikiwa hapa. Nikirudi nyumbani Nakuwa sina amani kabisa, amani yangu inatoweka. Yaani ninapotoka hapo kwenye mlango wa kanisa, amani yangu yote inasambaratika. Nawaza nini kitaenda kutokea huko nyumbani. Hata ninapokuwa hapa kanisani mama, nashindwa kufocus na neno la Mungu kwa sababu nakuwa nasikiliza maneno ya Mungu, lakini nawaza kichwani mwangu, nikirudi nyumbani nini kitatokea, au mume wangu amenipangia nini? Mpaka hapa nilipofikia siwezi kumwacha Mungu. Mimi naamini kupitia huyu nabii wangu naenda kumjua Mungu zaidi, naenda kumjua Mungu kwa viwango vingine. Mama, mimi mpaka hapa nilipofikia naona bora tu nidai talaka ili niwe na amani ya moyo, kwa sababu mama, hata neno la Mungu linasema moyo usiokuwa na amani huwezi kumtumikia Mungu ipasavyo. Na mimi nataka kuwa na amani ili nimtumikie Mungu kwa viwango vingine. Mama,
Binti yangu, usije ukawaza tena kuhusu swala la talaka. Unamkosea Mungu. Mungu aliwaunganisha nyinyi kama mke na mume, na isitokee binadamu yoyote akawatenganisha. Kwa hiyo usiruhusu kabisa shetani aingie katikati yenu, na usiwaze kuhusu swala la talaka. Sawa? Cha msingi ni wewe kusimama katika imani yako na kuomba bila kuchoka. Pole sana.
Mama, lakini mimi ni binadamu.
Njoo tuombe. E Baba yetu, Mungu wetu, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Baba, twaja mbele zako, sisi waja wako. Tunahitaji neema, tunahitaji kuona ukuu wako. Fungua katika maisha yetu. Tunahitaji mtoto huyo ukamwonyeshe katika ndoa yake, ukamfungulie mume wake, akaweze kuona ukuu wa Mungu, akaweze kumjua Mungu, akaweze kumwona Mungu. Baba, tunakuhitaji.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, najua ni jinsi gani unaumia juu ya mimi kutoa pesa yako sadaka. Naomba unisamehe mume wangu, kwa sababu hata maandiko yanasema tuwatii waume zetu ili tupate kubarikiwa. Mume wangu, unaponikasirikia mimi nakuwa sina amani. Hata ninapoomba Mungu aniridhii kwa mengi.
Wewe niache moyo wangu upoe, alafu sitaki kusikia hayo maneno yako ya kunishawishi. Hivi unataka nikuache kwenye njia potevu eh? Eh? Wewe hasira zikinizidia nitaamka nikutie vibao.
Ninaponya kwa mikono yangu, Lakini moyoni kuna vilio. Naitwa nuru mbele ya watu,